Bashi kabisa, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, popote pale unapotutizama, matumaini yetu ni kwamba upo mzima wa afya na upo tayari kabisa kuweza kusikiliza matangazo yetu na habari zetu ambazo zinakujia kila siku zikiwa ni za ukweli na za uhakika kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24. Ikiwa ndo kwanza kabisa unakuja kukutana nasi, usikose kusubscribe channel yetu, usikose kucomment, usikose kushare na kulike ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, habari zetu za leo tutagusia habari za vita pamoja na habari nyingine za kisiasa kutoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Kwanza twende kumeza moja. Hapo ndio utajua bwana wewe hivi ulikuwa unafanya ni juu ya nini? Ona hivi ulishafanya, ona hivi ulishafanya. Hautasanctionner mtu mwenye uko naye kumeza. D'abord akwe kumeza moya, ce n'est pas à dire que no tukienda kumeza moya tutakuwa toujours contre Félix ou bien pour une rébellion. Non, tutakuwa mkestion kwa kana huyu alifanya kosa, bwana hii kosa ulifanyaga, ona ulifanyaga. Tunaongelea pamoja. Kama ni pardon tunaipana kwa moya, kama ni sanction tunako nono, huyu bwana tulimsanctionner par rapport ya kosa yake. Kila mtu atazibiwa kadiri ya kosa yake. Kwanza tuende kumeza moya. Kusema kama tumuécarter, est-ce que mnamtaka Kongomani? Unasema kama no, mutaongea na Kongomani wote. Kisha huyu Kongole masema huyu hataongea na sie juu alifaga hivi. Nani mwenye saa hizi si on va aller au-delà, on va aller benye tu tunataka kusanctionner. Kisha utao mwa hizi. Byamungu alikuwa nafungwa na Kabila. Mais Félix alikuwa pouvoir akamlibérer. Au kamata Uvira. Nani alifavoriser Byamungu kutoka nje? Na pengine vitu hana kutama jina saa hizi, mais devons savoir que solution ya kwanza ni meza moja mazungumzo. Leo alienda Burundi, waliambia nini? Uende kwa mazungumzo. Watu waelewe. Leo Kongo inabakia na matumaini kijeshi nchi ya Burundi. Mais nchi ya Burundi ambayo nono uende uongee. Est-ce qu'on peut encore espérer? Siwezi kama on peut encore espérer kwa guerre, mais du moins solution ni mazungumzo.
Ouais, merci beaucoup Bwana Gile kwa huo mtazamo, uko nagusia tu Byamungu, Felix alimfungulisha akakamata Uvira. Sifikiri kwamba ni Byamungu tu. Tukiangalia leo wenyewe wanaunda rébellion armée, sio Byamungu tu, na wote wakufunguliwa na Felix. Mulikuwa ba parti politique ya mouvance ya opposition, wote leo biko kule, lakini wanangoja waje kumeza moja. Bwana Bani awe huyo Byamungu banasema alikuwa libéré na Felix. Felix akumlibérer nde kamata bunduki, alikuwa nafikiri alilibérer mtu mwenyewe anaweza kuwa sasa na conscience, lakini alikamata bunduki, wengine wakaungana naye. Nauliza bwana Bani, wewe unafikiri kwa hiyo meza Wakongomani wataikamataje wakati wanaona fulani ndiye aliteketeza Katogota, fulani ndio aliteketeza Kigongo? Basi hapa Kigongo biko na majina ya watu wenye balikuwa bana bwana, unafikiri hiyo dialogue bakienda wanaona tena fulani yuko ndani? Siyasikia opposition nasema mnaacha wazalendo wapi wenye leo kama nasema naweza kusema ni mkuki mkali wa hapa kwetu, japokuwa wamoja wanaweza kuwa wanapotoka kidogo, lakini kameme siyasikia opposition nasema wazalendo mnawaachia, mko nasema tu ba politiciens benye balifungwa, ba politiciens benye kuwa nje, pourquoi hamuingize bazalendo nao wapate nafasi? Bwana Bani, sasa hao watu nafikiri hiyo déclaration ya opposition kwa kuwacha wazalendo, wazalendo wanafikiri nini?
Asante sana. Mimi nafikiri kwamba dialogue wanasema iko inclusive, c'est-à-dire kila mkongomani anapaswa kuwa représenté mule. Mais aussi tukisema dialogue hatuiexclure aspect ya justice iko pale. Donc ule mtu mwenye alifanya makosa anapaswa kuadhibiwa kulingana na makosa yake. Haiko aseme tunaenda ku dialogue ndio tunaenda kumettre justice à côté. Non, dialogue iko pale, Kama mtu alikamata bunduki, kama mtu alisaidia kutetea nchi, kama mtu alisimama akasema hivi, tuulizane. Parce que le dialogue, kama wakongomani leo wanaitisha dialogue, na tukikumbusha ni kwamba hii sio dialogue ya kwanza. Kukongo tulisha kuwa na madialogue mingi na yenye labuda ilileta masolution yenye iko éphémère. Wakati fulani kidogo tu tunapata amani, lakini tena vita, hali inakuwa tena isiyokuwa mzuri. Ni kwa sababu labuda wakongomani wa kufikiria kukamata masolution ku cause profonde yenye iko inaleta kila wakati vita. Juu kienda kuona wale wenye walileta vita mwaka fulani, tena wao ndio walikuja wanaleta vita. Donc ni cercle ya vita, cercle ndio kwa mimi nafikiri na selon esprit ya wafanya siasa wamoja na hata ya gouvernement, kama watu wataenda ku dialogue, twende kuzungumzia ile sababu msingi ambazo kila wakati iko inaleta inatuma kwamba vita inakuja katika eneo yetu. Wewe ulikamata bunduki, ulikamata bunduki juu ya nini? Donc kwenda ku dialogue a exclure aspect ya justice. Ule mwenye alifanya mabaya atahukumiwa kulingana na mabaya yake.
Haya, Aomba Salumu anasema parmi les pays du monde zenye ziko na loi ya mzuri, RDC iko ndani. Problème tu ni applicabilité ya loi na manque de volonté ya politicien congolais. Hiyo hiyo huyu wa kuandika Kimburugutu anasema banakawa sana, babadilishe katiba haraka. Ni Kimburugutu huyu anasema hivyo. Bya Mungu Urutimba anasema jambo hiyo referendum itakuwa Bukavu na Goma. Ni mganga Bya Mungu anauliza eske itakuwa Bukavu na Goma? Nafikiri jibu tuliligusa kidogo. Jacques wa kikao cha Kawa Vinifi anasema ndugu mtangazaji, wa député na kuru walikula mulio, sisi raia tunahitaji miji iliyokamatwa na barebelles kwanza iwe libérée. Hiyo ndiyo bwana Jacques anasema. Haya, ni kueleza ndugu kwamba wakati umetupa kisogo. Bwana Serge, neno la mwisho da 30 secondes.
Mimi neno la mwisho ninasema kama hivi, kama ile loi ya organisation ya referendum ikifanyika, sisi kama mashirika za kiraia tunapasha kwanza kufundisha watu, kuexpliquer watu c'est quoi un référendum, donc sur quoi on va voter. Ile yote tunapasha kufundisha watu bakwe banajua ni kusema nini. Na ingine ya pili, wa politicien, kila wa politicien wanakuwaka na maintérêts zabo ambao zenye banaviser, que ça soit wa opposant, que ça soit ba majorité. Wa opposition iko napenda mu 2028.
Hakuna commentaire tena.
Oui, encore merci, merci beaucoup, merci beaucoup journaliste. Niko ninakufata vile mko mnaongea na ule opposant pale. Ule opposant maneno yenye iko nazungumuza pale ni maneno yenye hawezi kujiwezea kitu, hata angelingia hata ku president, hawezi kujiwezea kitu na hawezi weza kulingana na vile President Tshisekedi anasimamia hii pays. Wale wote wako asema sema pale wako tu mu besoin kubalkaniser hii pays. Unasikia anaanza sema pale no, yenye itakuwa balkanisé ni kusema ni Nord Kivu na Ituri hivi na hivi. Alors ile yote ile ndio kumwa ile bubandia kutaka kubalkaniser hii pays. Donc tous wale wote sud, alors c'est la raison pour laquelle si tunataka ile katiba ikuwe changer, tuna comprendre état que population ikuwe changer, même tunakubali le président de la République Fatshi Tshilombo aendelee kubakia kukiti. Donc tunasema vile ni Kongo yote, ta ule ule asema sema mbu population sike naitika population yote yote iko nyuma ya Fatshi, iko nyuma ya Fatshi, hata ule aseme sema aye iko nyuma ya Felix Tshisekedi Tshilombo. Surtout ça ni ile ndio tupenda kuambia père, hatupendi, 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 hatupendi wale wa opposants baletete maneno yabo.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa.
Kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Asante sana msikilizaji wa Kwetu News 24 kuweza kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Ulikuwa katika uchambuzi wa maswala ya kisiasa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutoka kituo bora cha matangazo cha Kwetu News 24. Kwa heri kwa sasa, usikose kusubscribe, kushare na kucomment, lakini pia kulike ili utupe nguvu kwa kile tunachokifanya kila kuchako leo. Bye bye.